Yeah, I have witnessed some members, some people who are praying, who are really praying and fasting. And then I was one of them. Don't judge me that why now. Usiseme kwa nini sasa hivi. Nilikuwa mmoja wao. Lakini kwa nini nilikuwa mmoja wao? Baada ya kupata ufunuo wa hiki kifungu, mambo yalibadilika kwangu. Kwa nini? Ufunuo, unajua watumishi wa Mungu, tunapopata ufunuo, sio kwamba ufunuo ambao Mungu anakupatia tofauti na nje, ambao ni nje ya Biblia, hapana. Haupaswi kuwa na ufunuo wowote nje ya maandiko. So ufunuo unaopata ni kwamba utapata mstari fulani utakupatia mafunuo ya mstari mwingine. Yaani ufunuo ambao tunaupata kwa Mungu ama kwa Roho ni kwamba ni yale yale maandiko ambayo tulikuwa hatuyajui. Sasa Mungu anatumia mstari mmoja kukufafanulia mstari mwingine. Hayo ndio mafunuo tunaita. Lakini kuna mwingine anasema amepewa ufunuo, ukiutafuta kwenye Biblia haupo. Yaani hapo tutakuwa tunadanganyana kwa kweli. Ufunuo wowote ambao uko nje ya maandiko huwa ufunuo utoki kwa Mungu, kwa sababu alisema vizuri Yesu kwamba ufunuo wowote utakaofunuliwa ama chochote utakachokufundishwa na Roho ama kukumbushwa ni kile ambacho alikisema, na yeye anasema kupitia maandiko. So baada ya kupata mafunuo ya kifungu hiki, nasema ndipo mambo yalibadilika. Kwa nini? Kwamba akawaambia kwa namna hii. Namna gani sasa? Kwa sababu alipoint namna hii. Unajua kusema kwa namna nyingine yoyote, alisema kwa namna hii. Namna gani hii? Sasa hii ndio nimekuwa nikiuliza watumishi wa Mungu ama watu wengine kwamba namna hii anayosema hii ni ipi? Namna gani? Sasa hapo ndipo tulichoka na tukashindwa kutafuta ni namna gani ambayo alisema kwa namna hii haitoki. Alafu ndo anaongeza isipokuwa. Sasa hiyo ni namna gani? Ndio naomba tujiulize, namna hii ipi? Hapo ndipo tulishindwa. Yani hiyo tukijua namna hii, yani tukaipoint kwamba hii iliyokuwa inaongelewa ni hii kweli, yani hapo tusingekuwa na shida na huu mstari, lakini kwa sababu hatukufuatilia, yani tu, you know, a lot of people, as many of us, we are so ignorant when it comes to Bible matters or scriptures. Well, a lot of people, we are so lazy. Many of us, we are so lazy. We are waiting for someone to read the Bible and give us some revelation so that you can use that to preach to others. But for us to sit down and think, read your Bible and meditate about it so that you can maybe get some revelation to help others, we are so lazy on that. So kwa namna hii ni namna gani, watumishi wa Mungu? Ni namna gani? Yaani hapo sasa ndo tujiulize, ni namna gani, Mchungaji Jacob, ni namna gani hii ambayo Mungu alisema, no, Yesu alisema kwa namna hii haitoki? Ni namna ipi, watumishi wa Mungu? Ni namna ipi? Sasa hapo ndipo kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa waumini na Wakristo wenzangu. So anakuja anawaambia, nimeona kama kuna mkono pale, kuna mtu anataka kujibu. Naona unabarikiwa, unabarikiwa. Nashukuru sana. Nimeona mtumishi wa Mungu Samueli ni kama anainua mkono, lakini sawa sawa. So Mchungaji Samson, tuulizane ni namna gani hapa? Hebu kuna kichwa kidogo mtumishi wa Mungu, alafu tuendelee. So kwa namna hii haitoki. So namna hii kwa haraka haraka kiufupi ni kwamba alipokuwa anasema namna hii, kumbuka topic iliyokuwa inaongelewa pale, itakurahisishia kujua hiyo namna iliyokuwa inaongelewa ni namna gani. So ile namna ambayo alikuwa anaiongelea pale ni namna hii ya topic ambayo ilikuwa inaendelea mezani. Topic iliyokuwa mezani ni ipi?
Topic iliyokuwa inaendelea mezani baada ya taarifa kuja kwamba wanafunzi wameshindwa ilikuwa ni topic ya imani. Hiyo ndio ilizua ugomvi, anawagombanisha, anawagombeza. Nitakaa na ninyi mpaka lini? Kwa nini? Imani. Akamwambia, I wish mngekuwa na imani kidogo tu, ndogo, si hata kubwa, ndogo sana, ndogo mno, ingefanya mambo makubwa mpaka mlima uhame. Kumbuka tatizo ambalo limeshindikana hapa ni robo ya mlima, lakini yeye anaongelea mambo ya mlima. Ni kama mtoto wako akwambie, mimi bana nimeshindwa kuinua kilo moja, imenielemea, labda mtoto mdogo. Alafu anashangaa wewe unaanza kuongea mambo ya kilo 50, kilo 100, kilo 200. 200 kgs. You're talking about 200 kgs and someone is telling you that he has failed to uplift only 1 kg of something. So kwa namna gani? Namna hii ipi? Imani. So anamaanisha kwa namna hii ya kukosa hii imani ambayo umeikosa hii ndogo, tunaongelea imani ndogo, sio kubwa, ndogo kama punje. Lakini mti wa ile punje ya haradali unapokuwa unakuwa mkubwa sana, ule ukubwa unamaanisha jambo ambalo imani ndogo inaweza kufanya ni kubwa mno. Sasa basi, kwa namna hii ya kukosa imani ndogo hii kama ya hii punje haiwezi kutoka isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Watumishi wa Mungu, yani huyu mtu anapokosa imani hata hii ndogo, inamaanisha kwamba hana. Yani usipokuwa na imani ndogo kama punje, na hiyo inamaanisha kwamba hamna imani hata kidogo. Sasa ndo anakuja anasema kwa namna hiyo ya kutokuwa kabisa na imani hata hiyo ndogo, ina maana hamna chochote ndani. You are very empty. You don't have even a single faith in you. You have nothing. We are talking about nothing in you. So you need to fast and pray. So unatakiwa kufunga na kuomba, si kwa kuhamisha mlima. No. Yaani utakapofunga na kuomba kwa kukosa imani, basi kuna mengine yale ambayo yameshindikana, yale sasa ya yale mapepo. Hatuongelee mlima tena, kwa sababu mlima ulimensheniwa wakati wa imani. Sasa tunapotoka nje ya imani, tunakuja katika kufunga na kuomba, baadhi yanayosumbua yatoke. Na baadhi ni mambo gani? Tunaongelea mapepo, hatuongelee vitu vingine, hatuongelee baraka, sijui kushusha mvua, sijui kusimamisha bahari. Tunaongelea mapepo, kwamba kwa namna hii nini haitoki? Ni yale mapepo ambayo wameshindwa kuyatoa. Lile pepo haliwezi kutoka. So kwa namna hii, narudia tena, kwa namna hii ya kukosa imani ndogo kama punje ya haradali, basi hili pepo haliwezi kutoka isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Hii ndio ilikuwa content ya Yesu pale kwenye mstari. Sasa nasemaje? Kuna washirika wanaomba sana, wameomba mpaka wakaacha familia zao, wengine wakahama, wengine wakakosana na wake zao, wengine wakakosana na waume zao, wengine wamekosana na familia na watoto wao na wazazi, kwa sababu yeye amekuwa anaomba pasipo knowledge. Yaani utakuta mshirika mwingine ni mzuri, mwaminifu kwa maombi sana, mpaka anasahau kufanya kazi kutafutia familia. Yaani anaomba mpaka na kuchallenge hata wewe mchungaji wake. Anaomba mpaka na kuchallenge wewe askofu. Lakini si bado wewe ni baba yake. Na bado mbona Mungu anakutumia kuliko hata yeye. So mimi nafikiri watumishi wa Mungu ifikie mahali tuwasaidie hao washirika, kwa sababu washirika ni waaminifu mno kwa kufuata mchungaji wao. Yaani washirika ni ukondoo waaminifu sana, wazuri mno, kwamba leo mchungaji utakachomwambia hicho ndicho atakifuata. Yaani hata mwingine aje amwambie anapiga magoti analia, hawezi kufuata mpaka siku wewe mwenyewe utambadilishia, kwa sababu wewe ndio ulimwanzishia msingi. Yaani hata leo mchungaji ukienda usimame katika kanisa lako uambie washirika kwamba leo, kuanzia leo hatutawahi kutoa sadaka Tena watafuata, lakini sio mwingine aje awaambie. Leo useme kuanzia leo sisi tutakaa mlimani mwezi mzima, atakaye kufa afe, atakayepona apone, watakufuata. Hata mtu atakaye kuja kuwakataza hawatamsikia. They will never listen to anybody. They will never ever listen to someone who is coming, someone who is new. They are saying they have brought new doctrine. So we follow our pastor, what our pastor told us. That's what they will follow. So your members are very faithful and they have msimamo wa kufuata. So utakachomwambia ndio utafuata. So sisi watumishi wa Mungu ndio watu tutakaowasaidia wale washirika kwamba kuna wakati wa kuomba, kuna wakati wa kufunga, kuna wakati wa kufanya kazi, kuna wakati wa kumsikiliza Mungu, kuna wakati wa kuhubiri Injili. Kuna mtu yeye anaomba, hahubiri, hawezi kushare neno la Mungu. Na wakati Yesu anatoka anaacha mission ni kueneza habari njema. Lakini kuna watu wao ni kuomba tu, na kukumbuka maombi yako hayamuokoi mtu. Kinachomwokoa mtu ni Injili ambayo wewe umeipeleka, umeisema. Basi kama ingekuwa maombi yanaokoa watu, basi wote tunaomba sana, tungejifungia ndani tuombe, alafu watu waje makanisani tu waokoke, watu wamjue Mungu. Lakini kwa nini tunaenda nje kueneza habari njema? Kwa sababu Yesu alijua kwamba maombi yako hayawezi kumuokoa yule mtu. Ndio maana akawatuma, nendeni kote mkaihubiri. Na ndio maana mimi nasikitika sana watumishi wa Mungu tunaposimama tunawaambia watu Yesu anakuja upesi, kwamba Jesus is coming soon. Mimi ninaweza kukanusha huo msemo nikasema no, haiwezekani, he's not coming soon. Kwa nini? Sisi tumechukua muda mwingi wa kufunga na kuomba tukasahau mission ambayo tuliachiwa. Unajua Yesu hakutuachia mission ya kufunga na kuomba, alituachia mission ya kutangaza habari njema. Na akasema hivi katika Mathayo 24:14 ya kwamba yani mpaka hii injili hii itakapomfikia kila mtu. Injili ya ufalme sio injili ambazo tumekuwa tukizihubiri miaka na miaka. No, injili ambayo alihubiri Kristo ni ya ufalme tu. So itakapomfikia mtu, kila mtu, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Lakini kumbuka injili ya ufalme haijafika hata 50%. Kwanza hata sisi wenyewe watumishi wa Mungu tunaipinga na kuikataa. Ndio maana nilipokuwa naongea hata mtandaoni, nilipokuwa naongea Facebook, kuna baadhi ya wengine mlikuwa hamjaelewa hiki kitu, mlikuwa mnaniona mimi ni mpinga Kristo, agent wa shetani. Lakini nashukuru Mungu kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda mnazidi kutambua ukweli. Ndio maana hata mkaniamini na kuniita kuja kunisikiliza ninachokisema sasa hadharani ni kipi. Mimi hiki ndicho ninachokisema kwamba watu tumeacha vitu vya muhimu ambavyo maandiko yanatuhimiza, lakini tumefuata mambo ambayo dini inatuhimiza, na dini inafanya watu kuwa maslaves, kuwa watu watumwa kuanzia zamani. Praise the name of the Lord. Tujinyoshe nyoshe kidogo watumishi wa Mungu. Naona mmekaa makini mpaka mnanitisha, yani sura zimekuwa makini, yani mpaka watumishi wa Mungu, take it easy. Sasa tumekuwa watu wanaomba na kufunga, wanalala makanisani, wanalala milimani, lakini watumishi wa Mungu tuambizane ukweli. Yesu alimwambiaje yule mwanamke kisimani? Kuna wakati unakuja hatutaenda mlimani, lakini washirika wenu wanaenda milimani na nyie mnawaacha wanaenda, wanalala kule siku 5. Sisi watumishi tuko nyumbani tunaomba na Mungu anatusikiliza na tuna nguvu, na hata akitoka mlimani haji kunizidi nguvu mimi mchungaji wake. Lakini si tunawaacha tu waombe kwa sababu mnaona kwamba eti msipoambia kwenda kule mlimani waombee nyumbani, tunaona kama tutawakatisha tamaa. No, tuambie watu ukweli. Waambieni washirika wenu ukweli jamani, ni wakati wa watu waamke. Sasa yule mtu atakapoenda kulala kule mlimani, na wakati Yesu alisema huu ndio wakati hawataenda kule kwa sababu Yesu atakuwa anapatikana popote mpaka kwenye chumba cha yule mtu. Sasa atakapoenda kulala mlimani wiki nzima, ni saa ngapi atafanya kazi ili apate pesa ya kusapoti huduma yako na kusapoti familia yake? Tuambizane ukweli jamani, watumishi wa Mungu. Angalia hiki kifungu kimehamasisha watu. This verse has confused a lot of people. So people have been busy to pray and fast and to leave the necessary things. You have never shared anything, any word with a person. You have never shared a gospel to anyone, but you are very good in praying and fasting. Are we together? Hebu mgeukie jirani yako mwambie, jamani, tunaelewana hapa mjini? Yaani tumeacha mambo ya muhimu, tumefuata mambo ambayo yanatupotezea muda na hayawezi kutufanya tumkaribie Mungu. Yaani ndio yanazidi kutuweka mbali kabisa na Mungu, kwa sababu nitakapotoka kuomba na kufunga, nitakuja nitapata majukumu ya nyumbani yako vile vile, wala Mungu hajafanya hata moja. Wamama watakuja, utapata wachungaji wa kike mali hapa. Mama utatoka mlimani, utakuja utapata Mungu hajakuoshea vyombo, Mungu hajashonea watoto uniform. Utapata Mungu hajashughulikia mambo ya nyumba yako. Utapata Mungu hakwenda kuita wateja kuendelea kununua katika biashara yako. Utapata Mungu hajakufulia nguo. Utapata Mungu hajamfulia mzee wako nguo wala hajampikia chakula. Majukumu kama kawaida. Lakini kumbuka Mungu umemwacha nyumbani. Yaani wakati unaenda mlimani kulala kule na porini, ulimwacha Mungu na familia yako. Unajua wakati mwingine watumishi wa Mungu mpaka Mungu anatushangaa. Ndio maana akasema tunaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa yapi? Maarifa ni haya haya katika maandiko. So Yesu anagombana na waambia, mngekuwa na imani si pepo tu lingetoka, ni mlima ungehama. Lakini kwa sababu umekosa imani, kwa namna hii ya kukosa imani, basi funga na kuomba ili baadhi ya mapepo yatoke. Sasa watumishi wa Mungu, washirika waliacha imani ambayo ingefanya mambo yafanyike. Wangekuwa na imani wasababishe huduma inuke, wangekuwa na imani wasababishe maendeleo yatokee katika familia zao na katika huduma makanisani, lakini wameshughulika kile kitu ambacho kinatoa mapepo peke yake. So unakuta mshirika ni mzuri wa kutoa pepo, lakini hajabarikiwa na hawezi hata kueneza injili. Hawezi kuimba kanisani, hawezi kuongoza ibada. Yeye ni mtu, kuna mama mwingine yuko tu pale, yeye ni wa kuomba tu na kufunga, familia yake inateseka, hawezi kutoa sadaka nzuri, hawezi kusapoti mayatima kanisani wala wajane, lakini ni mzuri kwa kuomba. Hebu angalia maisha ya watu wanaofunga na kuomba sana makanisani, hebu angalia maisha yao, lakini watumishi wa Mungu. Na huyo mtu bado tunatarajia atusupport kwa hicho kidogo ambacho Mungu atampatia, hiyo kama ni sadaka kama fungu la 10. Huyo tunamtegemea tusupport. Sasa anasupport namna gani wakati ameacha cha muhimu ambacho ni imani ingesababisha mambo yote yatokee, wagonjwa wapone makanisani, watu wafunguliwe? Amechukua kitu ambacho kinaweza kutoa mapepo. So unakuta washirika wengi ni watoa mapepo makanisani, lakini vitu vingine hawawezi kufanya. Yaani mtu hawezi kuponywa, hawezi akashughulikia tatizo ama kuleta solution kanisani, hawezi akahubiri, lakini ni mzuri kwa kutoa pepo. Kwa sababu hiki kifungu kabisa Yesu anakuambia vizuri, ukikosa kwa namna hii, hiyo pepo haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Sisi tukaacha kile cha muhimu ambacho alikuwa anagombana na sisi, tukafuata kile ambacho alisema cha ziada. Sasa watu wako busy kabisa, wanafunga kabisa na kuomba sana, lakini watumishi wa Mungu, mimi nitakapokuwa na hivi, ni nini ambacho tunakitafuta katika kufunga na kuomba kama sio ule mlima kuhama? Watu wanafunga na kuomba ili kuhamisha ule mlima, kwa sababu ule mlima ndio top ya matatizo. All the problems is that mountain. Nothing will be out of this mountain. Kama ni karo ya shule unatafuta ni ule mlima. Kama ni mapepo yanasumbua ni ule mlima. Kama ni biashara inatatiza ni ule mlima. Kama ni ndoa inasumbua ni ule mlima. Kama ni watoto wanakusumbua, watoto wameharibika, ni ule mlima. Ndio maana nikasema chanzo, yani solution ya matatizo yako yote ni hii punje ndogo ya haradali, ndogo tu. But tuliacha solution ya matatizo yote tukaenda kufuata solution ya kutatua matatizo 10%. That's why we are very busy mpaka tunakufa. We are busy praying and fasting till we die. Sasa hiyo ndio sababu ya mimi niliacha kufunga na kuomba, watumishi wa Mungu. Mimi kwa kweli nakula. Nimefunga mpaka hivi mnavyoniona hii afya ni kufunga na kuomba, sina mpaka haijarudi mpaka leo. Lakini baada ya kutambua kwamba nikiwa na imani vitu ambavyo navifanya saizi ni zaidi, hata ni mara 10 ya vile ambavyo nilikuwa nafunga siku 7, siku 14. Kwa watumishi wa Mungu, hamasisheni washirika wenu kwa yale mambo ya muhimu. Yaani washirika watakapokuwa na imani, Yaani mtashangaa mambo yanabadilika. Mtumishi wa Mungu hautalala njaa, mtumishi wa Mungu hauta struggle katika huduma kwa sababu ya imani. Yaani mlima utakuwa umetoka. Sasa mlima ukitoka, ni nini utashindwa kuona mbele jamani? Hakuna kitakachoshindikana. So watumishi wa Mungu ni changamoto tu ya kutokuelewa sometimes maandiko, ama si kutokuelewa, yani sometimes we are very ignorant, we don't want to concentrate on maybe something or just to ignore. Just to ignore. I cannot use the word laziness, but just to ignore. We ignore some things. So hiyo ndio maana mimi nimekuwa nikipiga kelele kwa wachungaji, nasema watumishi wa Mungu, wachungaji, wachungaji. Unajua kwa nini nimekuwa nalia na wachungaji? Yaani ni kwa sababu mshirika yeye anamsikiliza mchungaji wake. Yaani kondoo yeye anamfuata mchungaji. Sasa mchungaji kile ambacho utamwambia hicho ndicho atafuata. Sasa sisi unajua ndio tumewasababishia maisha kuwa magumu mpaka yanatufikia, kwa sababu mimi nitakapofanikiwa, washirika wangu mimi na tuseme na washirika 600, washirika 450 wanataabika. Sasa mimi nina enjoy nini kila siku kupambana na shida za watu? Mchungaji na shida, nina shida, pastor nina matatizo. Kwa nini? Kwa sababu na wana sio kwamba waombi jamani, nyewe wenyewe mnajua. Unajua mimi nashangaa wakati mtu anasema unajua siku hizi hamuombi. Nashangaa kuna kipindi watu wanaomba, walikuwa wanaomba kama hiki, mpaka mnasikia matatizo yaliyotokea, watu wamefunga mpaka wanakufa. Haijawahi kutokea. Mimi hata kwenye Biblia sijasoma wakafunga hadi wakafa. Kipindi hiki ni kipindi ambacho watu wanafunga na kuomba kuliko kawaida. Lakini ndivyo matatizo yanazidi kuongezeka. Watu wameacha kufanya kazi, wanaacha kufanya biashara, wamefunga na kuomba. Lakini hiki kifungu hakikuhamasishi wewe kufunga na kuomba. This verse is not encouraging you to fast and pray, but it is encouraging you to have faith, a little faith, then bigger things will happen. So we'll not struggle anymore. We'll have no more problems. So watumishi wa Mungu, kulingana na wakati mlionipatia, hayo ndio maneno ambayo nilijisikia kuzungumza na leo. Nilisikia sauti inaniambia tuzungumzie kifungu kimoja peke yake. So kifungu hiki kitabadilisha maisha ya watu, kitabadilisha maisha ya washirika wetu, kitabadilisha maisha ya ndugu zetu na jamaa, kwamba wakielewe waelewe the content of the verse, waelewe maana iliyokuwepo katika kifungu hiki, kwamba hakikuhamasisha huyu mtu akuwe slave na mtumwa katika kufunga na kuomba, lakini kilikuwa kinamtahadharisha kuwa na solution ya problems ambazo zitajitokeza nyingi baadaye ili umalize matatizo. Lakini sasa mimi hata nimekuwa ninaweza kuuliza watumishi wa Mungu, hivi mnaweza kuniambia kwamba Yesu alikuwa anafunga na kuomba ni mara ngapi alikuwa anafunga na kuomba? Lakini hata usinipe mara tatu, mimi nitakupatia homework kama mchungaji. Nenda tafuta katika Biblia sehemu ambayo Yesu alifunga na kuomba, hata moja. Alifunga na kuomba hata moja, kwa sababu alikuwa akishughulikia sana imani. Unaona, imani kufunga, yani alipofunga na kuomba, mimi kwa kweli nimetafuta sijaona. Labda nyinyi wenzenu mtanisaidia. Kama kweli tunamfuata Yesu, basi tungemfuata katika imani, kwa sababu sehemu ambayo alifunga na kuomba mimi sijaona, lakini anahamasisha imani. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, imani ndio itakusaidia, imani ndio itasababisha haya mapepo yanakusumbua, imani ndio itasimamia, imani ndio inafanya mtu asamehewe. Unakumbuka Yesu akiwaambia kwa sababu ya imani yako umesamehewa dhambi, sio kwa sababu ya kufunga kwako, no, kwa sababu ya imani yako umesamehewa dhambi. Alikuwa akiona imani anasema asijaona imani kama hii, hajasema hajaona maombi kama haya, imani kama hii. Kwa hiyo cha muhimu sana, pamoja unaomba sana, lakini usisahau cha kwanza ambacho ni cha muhimu kuliko hayo maombi yako ni imani. Asanteni sana. Nitamshukuru Mungu kwa kipindi hiki ambacho ametupatia watumishi wa Mungu. Ninajua kwamba mengine Roho atawasaidia kuelewa, atatusaidia kuelewa pamoja na mimi, na hayo ndio Mungu alikusudia tujifunze kwa leo. Asanteni sana, ninashukuru na ninanyenyekea tena kwa kupata mwaliko kama huu. Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Mnaendelea kunitia moyo. Pengine nilikuwa ninajisikia kukata tamaa, lakini kwa sababu ya Kuniweka karibu, najisikia amani sana, najisikia kusonga mbele. I'm feeling like going ahead because I once felt like I should have given up, but today I'm feeling like I'm strong again. So I thank you, my fathers. I thank you, my pastors and bishops, for this privilege that you have given me. You are still encouraging me to go ahead with the gospel, and I'm sure God will help us to reach somewhere that we didn't think about. Can we stand up? Can we stand up? We thank God. Father, in the mighty name of Jesus, we are here. We thank you because you have been faithful to our lives. Thank you for this congregation that, Lord, you have made us to gather together for your word. Nothing else that have made us to be here today, but only your word. This shows that how your servants respect and honor you, O Lord. So they have the families. I know that you're going to guide them and you have always been with them. Thank you for your grace that is continuing to be with us and to show us what to do. We thank you, Lord, for each and everything. Na ratiba zingine zinazoendelea katika kongamano hili, Bwana husika na mkono wako wa baraka uzidi kuwa na watoto wako na watumishi wako. Angalia familia zao Bwana, wake zao nyumbani wamejitoa kwa ajili ya kufanya kazi yako. Mungu, usiwaache, usiwaache, na wewe haujawahi kumwacha mtu. Sisi watu tunalia tunasema Bwana usiniache, lakini wewe haujawahi kumwacha mtu. Kwa hiyo tunajua Bwana uko pamoja nao kila siku. Ni sisi kuelewa kwamba uko pamoja na sisi. Sio lazima tukulilie na tukuhimize na tukulazimishe kututendea wema, lakini Bwana wewe unatenda wema hata kabla hatujaomba, kwa sababu ulitenda wema hata kabla hatujakuuliza. Tunakushukuru kwa kila jambo. Asante Bwana kwa nafasi ambayo umenipa. Ninajua kabisa Bwana unaendelea kutenda mambo makubwa kupitia mtumishi wako Anko Mjomba, na Bwana dunia itasikia injili hii. Ninaamini kabisa injili hii itafika mahali kwingi kama ulivyosema katika Mathayo 24:14 kwamba lazima ifike ili mwisho ufike. Kwamba Bwana ninashukuru kwamba watumishi wako hawa wameanza kuamka, kwamba Bwana umewatumia kuamka pale ambapo walikuwa hawajafika wanafika. Kile ambacho walikuwa hawajafikiria kufanya watakifanya. Yale ambayo walikuwa wamesahau Roho anawakumbusha. Yaani kile chochote ambacho walikuwa hawajui unawafunza na unatufunza kwa pamoja. Asante kwa sababu Bwana sasa Afrika inaamka kupitia Injili, na Bwana unagusa vijana, mabinti, wazee. Hicho ndicho kinanifurahisha na wewe Bwana. Asante kwa sababu wewe ni baba wa upendo. Hakuna baba mwenye kupenda kama wewe. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu. Katika jina lako tumeomba, amen.